Abdurazaki, kisasi kilipwe, kisasi kilipwe, kimeshindikana. Pole kwa kupoteza mchezo siku ya leo.
Asante. Kikubwa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah kwa kunipa uwezo wa kufika mpaka leo nikacheza nikaonyesha nilichocheza. Kingine siwezi kuongea sana kwa sababu leo inaniuma sana kutokana na nimejiandaa, afu sijui majaji tena wameona nini kwake na sijui Watanzania watakuwa kutokana na hizi ngumi zimeonekana karibia Afrika nzima. Sasa mimi sina cha kuhoji wala kuwasemea majaji kwa wamenionea. Ngoja tuone Watanzania wanaonaje wao, kama wao wameonaje, au commission kama commission inachukuliaje hili swala, kwa sababu mara ya pili na kwanza nashinda napigwa kwa majaji watatu bila, leo tena 3-0, lakini sifi moyo, mimi ni champion. One day I will be a champion. Ipo siku moja nitakuja kuidhihirisha dunia kwa mimi ni champion. Insha Allah.
Kuna mara ulikuwa unaona mpinzani wako ni bora zaidi kuliko wewe?
Kuona bora lazima nimuone bora, kwa sababu yeye naye ni bondia, kafanya mazoezi ya kutosha kwa muda tuliopata. Kwa hiyo kuna kipindi siwezi kusema uongo alikuwa bora, kwa sababu siwezi kuwa bora mara zote mimi. Kuna kipindi alikuwa bora, nilimsifu kwenye ubora wake, lakini naamini mimi nilikuwa bora zaidi kwenye ile pambano. Lakini sijui majaji wameona nini. Mimi niseme nashukuru uongozi wa ngumi kuandaa matamasha kama haya, nashukuru Azam TV. Nasema mapromota, mimi nipo nitacheza, wasife moyo. Kikubwa tu tuombe uzima inshallah.
Ikitokea nyingine ya tatu kwa mara ya tatu, tuko tayari?
Bwana, sidhani kama nitakuwa tayari kwa sababu labda walete majaji kutoka nje ya nchi. Kutokana na mimi nishachoka. Labda majaji watoke nchi nyingine nitakubali kucheza, lakini kwa sasa hivi kwa majaji wa Tanzania siwezi kucheza mechi kama hii tena kutokana na mimi bondia.
Mwisho wa raundi ya kwanza, pambano la round 8 kati ya Ramadhan Shauri kutoka red corner ambaye amevalia bukta nyeupe yenye mistari meusi dhidi ya Isa Mapokesho blue corner ambaye amevalia bukta nyeusi yenye mistari meupe mbali.
Na Semunyo namwambia kabisa promoter na kushukuru kwa kutupa nafasi, lakini ajaribu kuongea na maofisa wake kama amekuja na timu zao wao wanasema, na sisi wenyewe tujaribu kutafuta majaji mtaani tulete tu waandike tu hapa matokeo. Leo inaniuma, wameniona watu wengi, watu ambao walikuwa wanatamani nione mimi, Watanzania wote wameniona na kuja kufanywa kitu kama hichi leo mara ya pili.
Pambano la round welterweight Kitasa 9 Juma Kiwe,
Nasema alhamdulillah, inshallah.
Wanakimara walikuwa wanatarajia makubwa kwa siku ya leo, mambo yameenda ndivyo sivyo, tunawaambia nini?
Dar Boxing Derby ambayo imepewa nguvu na Mapokeo Top Security, Boxing Safari, Care Farmers Zinga, TMP, Africans, bila kusahau Jambo na Euro Max.
Naambia wasife moyo, Razaki ni wa kwao kwenye shida na raha. Naomba nisamehe sana. Mimi sio nilotaka, lakini mimi naamini kwa Mungu mwenyewe ndo kapanga yote atokee. Sasa mimi ningependa tu kuwashukuru kwa wote walionisupport mpaka leo, na naomba wazidi kunisupport kwa sababu leo mimi sio ndo mwisho wangu wa kucheza ngumi.
Second out of the ring.
Nitacheza tena na tena.
Shukrani.
Asante.
Mani Pamba, kocha, mara ya pili tumepata nafasi, mambo yamekuwa yale yale, una kipi cha kusema?
Raundi ya pili, pambano la round 8.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama, bondia yuko vizuri kwa afya, bado hatujafanya check up, lakini kwa muonekano tu alivyotoka yupo vizuri. Mimi cha kusema kwamba ni mareferees wanaharibu ndoto za mabondia. Hawa mabondia wachanga ndoto zao zinakufa kutokana na mareferee. Wengi tumewatoa katika ukabaji, tumewatoa katika uhalifu wa aina mbalimbali, kuwaleta kwenye boxing, na boxing ni mchezo wa discipline. Kwa hiyo tumeonyesha discipline ya hali ya juu, lakini kusema ukweli majaji hawakutenda haki. Bado kuna tatizo la majaji wa hapa Dar es Salaam. Kutokana na majaji huwa wanaenda kwa gym kwa hawa mabondia, lakini kwetu sisi hiyo haipo. Hakuna judge wala referee yoyote tunayefahamiana naye. Ama majaji unavyoona huwa wanatembelea gyms, kwa hiyo wanahongwa. Naomba TAKUKURU ifanyie kazi ili swala. Hawa majaji wafanyiwe uchunguzi, kutokana hawa jinsi wanavyofanya wanasababisha mabondia wachanga na ambao wanachipukia kuweza kukata tamaa. Huu mchezo bondia amecheza, amescore vizuri, huwezi ukasema kwamba amepigwa kwa majaji wote watatu, hakusimama ulingoni akawa anapigwa, walikuwa wanapigana. Kwa hiyo kila jaji ana jicho lake la kuona na kucount zile point, lakini unaona utofauti point 78 kwa 75, unaona tofauti 77 kwa 74, 77 tena kwa 75. Kwa hiyo yani unaona kabisa hawa majaji tayari wameshaandaliwa, ni watu ambao wameandaliwa ili kuharibu vipaji. Kwa hiyo ninachoshauri TAKUKURU waingie ndani, kamisheni wafanyie sana kazi ili swala, kutokana sisi tunapoteza nguvu nyingi. Ukweli unaonekana, hii mechi ifanyiwe tena Uchunguzi na marefari wengine waijaji. Ile mechi ya kwanza, hii ya pili, zote sisi hatukupoteza kwa haki. Hii tumezulumiwa na hongo imetumika.
Ikitokea wameweka mzigo tena kwa mara ya tatu tupande ulingoni, tuko tayari?
Sisi tupo tayari, lakini majaji wasiwe hapa Tanzania, Watoke nje ya Tanzania. Majaji ambao wamesomea boxing, promoter agaramike kuwaleta majaji kutoka nje waje kujaji ngumi zetu. Majaji wa Kitanzania bado hawako sawa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Halidi Kalama, hongera kwa ushindi kwa mara ya pili, unaibuka na ushindi.
Naam. Nashukuru sana. Asante sana, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara tatu. Nasema hivi, Abdulrazaki ni mtoto mdogo, atabakia kuwa mtoto mdogo. Nilijaribu kumtoa kwenye akili kwa kitu kidogo tu na akakubali.
Ipi iko?
Nilijaribu yani kwa kipindi kirefu Abdulrazaki nimejaribu kumtoa kisaikolojia na kiakili, na nashukuru yeye kacheza ngumi panic, mimi nimecheza ngumi maarifa. Kaenda kajiumiza kwa kitu kidogo sana, nimemshinda kwa mahesabu madogo ya maisha nje ya ringi kabisa. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulionekana kuitaka sana hii heshima ya Magomeni.
Kwa kweli mechi ya kwanza ilinihuzunisha kusema muonewa. Ile mara kwanza iliona Don Bosco, saizi imeona Tanzania nzima kupitia kingamuzi cha Azam TV. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki zake na mashabiki zangu na nje ya ulingo kabisa waamini Abdulrazaki kaonewa, wameona kazi.
Bado Abdulrazaki anasema kaonewa.
Bana, asokubali kushindwa sio mshindani. Na yule kama nimemuonea mara ya pili ataonewa mpaka anakufa kwenye mchezo wa ngumi ule.
Ile mizimu imesaidia ya makaburini.
Bana, sasa kwenye mzimu ile nilikuwa tu ndo akili nilikuwa naitumia. Nikumtoa saikolojia ya akili. Nimemtoa kwenye mchezo mapema. Yote nilikuwa nafanya kwa ajili ya kumtoa tu kiakili. Sijaenda kwenye mizimu, sijaenda kwa mimi. Kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi alijikama mjue, mimi ni mpambanaji wa jihadi.
Uliahidi mara kwanza ulimpiga kwa pointi ya kulizika, ukatuambia leo hii KO itapatikana.
Ndio.
Mambo yameendaje?
Bana, hiyo KO, ushindi ni ushindi.
Israeli kapotea.
Hiyo KO iwe pointi. Mimi nilikuwa tu najaribu hata kusema maneno ya KO. Nilikuwa najaribu kumtoa mchezoni nimpanikishe nje na ulingo ili akajiumize. Mimi nikija nimpige kiakili tu. Hiyo yote lakini ilikuwa ni maneno ya mchezo. Mimi sijawahi kushinda KO. Mimi ushindi wangu wa pointi. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi ni ushindi tu. Magomeni mabegani.
Shukrani. Baba, nimesikia umetajwa sana hapa. Huu ushindi mmeupokeaje?
Ushindi nimeupokea vizuri, namshukuru Mungu. Alichofanya ndicho tulichokifata. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Asante.
Makocha.
Kocha.
Sisi
Mara ya pili mkaidi KO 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 KO. Mambo yameenda ndivyo sivyo. Tuangalie kamera.
tulienda mpaka makaburini kufanya mazoezi, maana tulikuwa kweli tunampeleka kuzika yule.
Asante sana pamoja.
Israeli leo alikuwa hayupo, akaenda likizo, lakini tulikuwa tunamuua.
Kaomba ruhusa. Kaomba ruhusa.
Pamoja.
Tulikuwa tunamuua Israeli kaomba likizo, alafu yule sio boxer.
Acha nimpige picha.
Yule mwimba taarabu kama ilivyo kwa Khadija Kopa na Mariam Asma. Yule sanamu ya Michelini ataendelea kwa sanamu ya Michelini tu.
Kobra Black Cobra Black Cobra.
Yule sio Black Cobra, yule Black maziwa. Nyoka ikiwa na maziwa yule anakuwa huyu ujue. Unaona bwana, yule kinyago cha mpapule tu.
Shukrani kocha.
Ah bwana.
Ngoja nimalizie kidogo.
Kocha, tuambie.
Ya, mimi nataka niseme kitu kimoja au viwili. Mimi na Black Cobra ishakufa tena, namna tena Black Cobra. Maana Black Cobra ishakufa.
Kuna nini?
Umeelewa? Sasa sijui kuna siku na nini tuseme, sio haba sio tuseme kitu gani? Maana kila siku bibi Black Cobra, mara mwisho kufanya vizuri, hiyo Black Cobra, Black Cobra gani? Kalama tabaki kwa Kalama. Umeelewa? Aseme tena kurudiana. Mimi aseme tena aombi tena kurudiana kwa sababu tulishampiga. Kwa hiyo kila siku atakuwa anaonewa. Kwa hiyo mara pita anaonewa. Kazi kazi.
Shukrani sana.
Amini, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Mimi kuna kitu niliomba.
Asante.
Bwana, asalamu alaikum. Cha kwanza Mwenyezi Mungu. Bwana, mimi yule kocha nataka nipe shikamo yangu.
Kocha gani sasa?
Yule Abduli mdomo kamdomo.
Nani pamba manani?
Huyo Abduli na kocha yake shikamo yangu naitaka. Kwa sababu kamdomo kamemponza.
Sawa. Sawa.
Kamdomo kamemponza.
Shukrani.
Hamna noma.